Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel BinaTv. We know what you need.
Licha ya kwamba mwanadada na mwanamuziki Rihanna amepitia katika wakati mgumu siku za hivi karibuni kutokana na maswaibu ambayo aliweza kuhusishwa nayo kama lile la kuweza kumfumania mume wake ASAP Rocky, lakini pia na lile la kuweza kukamatwa kwa ASAP Rocky wakiwa wametoka vacation fulani hivi bana. Rihanna ameendelea kugonga vichwa mbalimbali vya habari kwa kutokana na hivi karibuni kuweza kutangaza kwamba baadhi ya vipodozi vyake vitaweza kudondoka Afrika kwa mara ya kwanza kabisa, na hii Rihanna ameweza kutuambia kupitia mtandao wake wa Instagram kwamba bidhaa zake za urembo pamoja na vipodozi vya ngozi ambavyo moja inaitwa Fenty Skin lakini pia moja inaitwa Fenty Beauty vitatua barani Afrika mwezi huu tarehe 27 katika nchi zifuatazo: kwanza Botswana, Ghana, Kenya, Namibia, Nigeria, South Africa, Zambia pamoja na Zimbabwe. So hizo ni nchi ambazo mwanadada Rihanna ameweza kutusanua kwamba vipodozi vyake pamoja na vitu mbalimbali vinavyohusiana na urembo vinaweza kutua hapa barani Afrika kwa mara ya kwanza kabisa kwenye nchi ambazo nimeweza kukutajia. Wewe unadhani kwa nini mwanamuziki huyu lakini pia mama mtarajiwa wa mzee baba ASAP Rocky, unadhani nini ambacho kimemfanya asiweze kuimention Tanzania? Kutokana na hapa Tanzania bado tunafahamu ni Tanzania ni nchi ambayo inafanya vizuri sana kwenye mauzo ya vipodozi, kwa sababu tumeweza kuona watu wengi sana sana wanatumia vipodozi tofauti tofauti, na watu wengi sana wamekuwa wapenzi, hasa kwa wadada wamekuwa wapenzi wa perfume, lakini pia mafuta ya kupaka na lotion tofauti tofauti. So nadhani Rihanna ni kama kufanya research yake vizuri sana na kuweza kudondosha hizo bidhaa nchini Kenya, ama aliona alichagua baadhi ya nchi ambazo zinapakana na baadhi ya nchi, kwa mfano East Africa, akasema bana, nikitua vipodozi vyangu vikitua kule nchini Kenya na itakuwa rahisi pia kuingia Tanzania, Uganda pamoja na Congo if I'm not mistaken. Lakini pia akasema zikitua Zimbabwe ataweza kupata wasaa mzuri wa kuweza kusambaza nchi ambazo zimepakana naye, lakini pia South Africa and stuff like that. Unadhani hiyo ilikuwa ni njia ama ni wazo ambalo Rihanna aliweza kulitumia na kusema kwamba atashusha mzigo wake huo kwenye baadhi ya nchi and stuff like that? Wewe niandikie kwa nini, niambie kwa nini nchi ya Tanzania haijaweza kuwa mentioned kwenye nchi ambazo zitapokea bidhaa za Rihanna kwa mara ya kwanza hapa Afrika. Mimi naitwa Charles Michael, unaweza niita SOKOLO, Sokolo Brand CO kutoka Bina Online TV. Mpaka wakati mwingine.
Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel BinaTv. We know what you need.